Kusalimu kila mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama tunaonana, hebu tupungiane mikono. Asante sana, tunashukuru Mungu wakati huu. Mkutano huu unafika kilele chake, na muda si mrefu itakuwa tunafunga mkutano huu na kuelekea maeneo mengine kwa ajili ya kupeleka Injili. Na kipindi hiki ningependa tuchukue muda mfupi zaidi wa kuangalia yale ambayo tuliweza kujifundisha kwa juma ambalo limepita hili. Juma hili tumejifundisha mambo mengi sana katika Biblia. Najua Biblia ni pana, hata ukianza kusoma leo hutaimaliza, na ni mpya kila siku. Hata mwenyewe huyu ambaye nimesimama hapa sijaisoma hata nikafika sehemu ya kusema ya kwamba naielewa, hapana. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ile hekima kidogo ambayo ametupa tunaitumia katika kueneza neno lake. Vijana ambao wamekuwa hapa wakimsifu Mungu, Mungu awabariki sana. Unajua, if there is something you can do, just do it in Christ. Sababu huko nje si kuzuri. Better if you do anything, do it here in Christ. Praise the Lord. Hey, kama ni kuimba, imbia Mungu ukiwa hapa kanisani. Natumai msomaji uko sawa. Nataka tuanze.
Mwalimu nipo.
Nipe kwanza kitabu kinaitwa kitabu cha kinaitwaje? Timotheo wa kwanza 4:12.
Timotheo wa kwanza 4.
Fungu lake la 12, tusafishe mazingira kwanza.
Timotheo wa kwanza 4:12. Andiko la Mwenyezi Mungu linasema, mtu awaye yote.
Soma. Kwa hivyo vijana wenzangu, ujumbe ni kwamba mtu awaye yote asifanyaje?
Mtu awaye yote
Mtu awaye yote
asiudharau ujana wako.
asifanyaje?
Asiudharau ujana wako.
Asiudharau ujana wako, bali
Bali mwalimu, uwe kielelezo
bali uwe kielelezo kwao wafanyao nini?
waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
Kwa katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
Usafi.
Hapa hivi katika imani wamekuwa wanamsifu Mungu kwa nyimbo. Nipe kitabu cha Yakobo 5:13.
Kitabu ni Yakobo.
5 fungu lake la 13.
Yakobo 5:13. Andiko la Mwenyezi Mungu linasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, naombe.
Linasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Twende.
Ana moyo wa kuchangamka,
Ana moyo wa kuchangamuka.
na aimbe zaburi.
Naimbe nini?
Zaburi.
Vijana hao wamekuwa wanaimba nini?
Zaburi.
Wamekuwa wanamtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Sasa tumesema yote kama kijana, tenda yote ukiwa hapa kanisani, ukiwa kwa Mungu huku ndani. Sababu huko nje tuangalie kuna nini. Nipe Ufunuo 22:15, alafu tuingie sasa kwenye fundisho.
Ufunuo 22:15. Andiko la Mwenyezi Mungu linasema, huko nje, huko nje mwalimu, wako mbwa,
Huko nje, huko nje, Kumbe huko nje katika mataifa, katika ulimwengu wako nini?
mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji,
Wako mbwa, Kuna wachawi, kuna wazinzi, kuna wauaji huko nje, na kuna waabudu nini?
waabudu wa sanamu, Sanamu.
Sanamu. Shikilia hapo. Kwa hivyo huko nje kuna waabudu sanamu, kuna mbwa. Mtu anajiuliza mbwa ni nini? Mnakumbuka Yesu akisema chakula cha watoto usiwape nani?
Mbwa mwalimu.
Chakula cha watoto usiwape Tuangalie mbwa ni nini?
Mbwa.
Kwanza tuangalie mbwa ni nini?
Ni nini?
Nipatie kitabu cha Isaia nabii.
Kitabu ni Isaya.
Isaia nabii nipe 56 fungu la 10.
Neno la Mungu likamjia Isaya 56:10.
Ndio.
Isaya akasema, walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu.
Walinzi wake ni vipofu, wote pia wote ni mbwa walio nini? Endelea. Haya, nataka tuendelee. Tutaendelea mpaka mahali Mungu wa mapenzi yake yatafika. Tulikuwa tunaangalia Yesu anasema huko nje kuna mbwa, kuna waabudu sanamu, kuna watenda mabaya.
Sasa tukasema Yesu alisema msiwape watoto chakula cha nini? Cha mbwa. Sasa ndio tulikuwa tunaangalia mbwa ni nini kwa mujibu wa kimaandiko, kwa Biblia. Kristo anaposema msiwape watoto chakula cha mbwa anamaanisha nini? Sasa tulikuwa tunaangalia nabii anaitwa Isaia 56 fungu la 10. Ningependa urudie.
Neno la Mungu katika nabii Isaya kusema walinzi wake ni vipofu,
Kusema walinzi wake ni vipofu,
wote pia
wote pia
hawana maarifa,
wote pia hawana maarifa,
wote ni mbwa walio bubu, Hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi,
Endelea. Hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Kwa hivyo yule ambaye ni kipofu, Biblia inamuita mbwa, wasiolijua neno. Biblia inataja hao watu kuwa kama nini?
Mbwa.
Ndio. Sana umeme na rudi. So tulikuwa tunaangalia watenda mabaya kwa mujibu wa Wafilipi. Wafilipi 3:2. Maana nyingine. 1 2.
1 2.
Haya, Wafilipi 3:2.
Kitabu ni Wafilipi 3 aya ya 2.
3:2. Maana nyingine ya neno mbwa inamaanisha nini?
Paulo kawaandikia Wafilipi akisema, jihadharini na mbwa,
Akisema jihadharini na mbwa. Jihadharini na mbwa.
Jihadharini na watendao mabaya.
Kumbe watenda mabaya Biblia inawaita nini? Inawaita mbwa. Sasa tuangalie watoto nao. Wakati Yesu anasema watoto, tumeangalia mbwa nini la tuangalie watoto. Watoto maana yake nini? Yohana 1:12.
Kitabu ni Yohana. Yohana Injili 1:12.
1:12. Haya, soma.
1:12. Andiko la Mwenyezi Mungu linasema, Bali wote waliompokea,
Linasemaje? Bali wote waliompokea,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio wale waliaminio jina Kwa hivyo yeyote ambaye amempokea Kristo na amemkubali Kristo anafanyika kuwa mtoto wa nani?
Jina lake. Wa Mungu.
Kwa hivyo hao watoto wa Mungu ambao wamekuwa hapa walipewa mamlaka fulani. Hayo mamlaka waliopewa ni mamlaka gani? Luka 10:19. Luka 10:19, tuingie kwenye fundisho mbio.
Luka 10:19.
Hao watoto wa Mungu sasa wamepewa mamlaka gani? Inasemaje?
Luka tabibu kaandika akisema, Tazama, nimewapa amri.
Akisemaje? Tazama, Kwa hivyo Mungu alitupa amri ya kufanyaje?
Ya kukanyaga nyoka, na nge, na nguvu zote za yule adui,
Ya kukanyaga nyoka na kukanyaga nge na nguvu zote za yule adui, wala
wala hakuna kitu kitakachowadhuru,
wala hakuna kitu kitakachofanyaje?
Wadhuru.
Hakuna kitu kitakachotudhuru. Kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu.
La Yesu Kristo.
Sasa sitaki tuende sana, nataka tuingie kwenye fundisho. Juma nzima tumekuwa tukijifundisha hapa Biblia na tumekuwa tunachambua Biblia kiundani, tukisoma Yesu anasema nini. Unajua Mungu anajieleza kwenye Biblia, hahitaji mtu yeyote amwelezee, sababu hata Mungu mwenyewe ukimchunguza yeye hachunguziki, akili zake hazina mipaka. Ndio maana amejifunua kwenye Biblia, tusome kinagaubaga tumwelewe. Hebu tuone kama Mungu akili zake zinachunguzika. Nipatie kitabu kinaitwa Isaia nabii 40 fungu la 28.
Nabii Isaya.
Aya 40:28.
Isaya 40:28. Isaya nabii Akasema, akasema mwalimu, 8:28, 40 Je, wewe hukujua?
Anasemaje? Ndiyo, soma. 40:28. Wewe hukujua?
Hukusikia?
Hukusikia?
Yeye Mungu wa milele,
Yeye Mungu wa milele, Bwana
Bwana, muumba miisho ya dunia, hazimii, wala hachoki, akili zake mwalimu hazichunguziki,
hazimii wala hachoki, akili zake Kumbe akili za Mungu hazifanyi nini?
Hazichunguziki.
Ndio maana sasa Mungu hachunguziki, amejifunua kwenye maandiko tuweze kumwelewa. Kwa hivyo siku ya kwanza tuliweza kuangalia kitu inaitwa neno la Mungu. Tukaangalia neno la Mungu li hai, li jepesi, tena lina uwezo. Na tutakuwa tunaguzia tu polepole polepole tumalizie kwa ajili ya muda.
Neno hili la Mungu ni nini? Nipatie Yohana 17:17, alafu tena utafungua kitabu kinaitwa Yeremia nabii 23:29.
Yohana 17:17. Yohana 17:17, mwalimu.
Haufiki pale.
Uwatakase kwa ile kweli.
Uwatakase kwa ile kweli.
Neno lako ndiyo kweli.
Kumbe neno la Mungu ni kweli. Bwana asifiwe, msomaji.
Amina.
Kwa hivyo neno la Mungu ni nini?
Ni kweli.
Tena neno la Mungu likoje? Nipatie nabii Yeremia.
Nabii Yeremia. Ngapi?
Nipatie Yeremia nabii 23:29.
23:29. Neno la Mungu kamjia Yeremia mwana wa Hilkia kusema, Je, neno langu si kama moto?
Ndiyo kusema. Ndiyo. Je, Kumbe neno la Mungu ni kama nini?
Moto.
Anapouliza hivyo ati si kama moto, kuna swali pale. Kwa hivyo inamaanisha neno la Mungu ni nini?
Ni moto.
Ni kama moto. Sasa tuangalie huyu Mungu mwenye neno lake. Huyu Mungu ni Mungu mgani? Bwana asifiwe.
Amina.
Nipatie, tumeangalia jambo la kwanza, huyu Mungu akili zake hazichunguziki. Tena huyu Mungu yuko namna gani? Waebrania 12:29.
Kitabu ni Waebrania
12:29.
12:26.
29.
Paulo kwa Waebrania. Maana Mungu wetu
Maana Mungu wetu Ni moto ufanyao nini?
ni moto ulao.
Moto ulao. Sasa siku ya kwanza tuliangalia Mungu wa kweli na neno lake. Siku iliyofuatia tukaweza kuangalia kitu inaitwa uumbaji. Tukaangalia yule aliyeumba ni Mungu Mwenyezi. Aliumba kila kitu. Ukisoma Yeremia 27:5, soma upesi. Mungu kwa uwezo wake ulio mkuu akaiumba dunia hii. Akisemaje?
Yeremia 27:5. Andiko la Mwenyezi Mungu linasema,
Mimi
nimeiumba dunia hii,
Mungu anasema ameiumba dunia hii, wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi, kwa uwezo wake
wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi, kwa uweza wangu mkuu na kwa mkono wangu ulionyooshwa.
Kwa hivyo aliyeumba dunia hii ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Na huyu Mungu ni wangapi? Unajua, ukiulizwa yule unayemwabudu, sijui kama uko katika sehemu utakayoelezea ni nani unayemwabudu. Kuna wengine wana miungu, wengine wanaabudu wasichokijua, lakini yule tunayemhubiri hapa ni Mungu wa kweli aliyeumba, Mungu muumbaji. Anaitwa Mungu wa pekee wa kweli. Yohana Injili 17:3.
Yohana Injili 17:3.
Inasema na nini?
Andiko la Mwenyezi Mungu linasema, na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Kumbe ni Mungu wa nini?
wakujue wewe Mungu wa pekee, Wa pekee.
Wanaposema Mungu wa pekee kumaanisha ni wawili?
La, Mmoja.
Ni wangapi? Yaani Mungu wa pekee wa kweli na nani?
Yesu Kristo mtuma.
Uliye Kwa hivyo Mungu wa pekee wa kweli, yeye ndiye aliyeumba dunia hii. Baada ya uumbaji, Mungu akamuumba mwanadamu, akaumba dunia ipo siku 6, lakini siku ya 7 akastarehe. Sasa huyu mwanadamu alipoumbwa akaanguka katika dhambi. Dhambi ikaja ulimwenguni kwa sababu ya kutotii sheria ya Mungu. Nipatie kitabu kinaitwa Warumi 8:7. Warumi 8 fungu la 7. Yaani mwanadamu alipopewa sheria ya Mungu akakinai, akaivunja, akakumbana na mauti pale pale. Inasemaje?
Paulo kwa Warumi. Kwa kuwa ile nia ya mwili
Ndio ile nia ya mwili ni uadui juu ya nani?
ni uadui juu ya Mungu, Ya Mungu. Maana kwa maana haitii sheria ya Mungu.
Ndio Kumbe ile nia ya uadui juu ya Mungu haitii. Haitii nini?
Sheria ya Mungu.
Ndio maana mwanadamu akaivunja sheria ya Mungu akapatana na mauti. Alipatanaje na mauti? Nipatie Warumi huyo huyo, nipe 5 fungu lake la 12.
Warumi 5:12. Andiko la Mwenyezi Mungu linasema,
Hii ni summary tunatoa ya mafundisho tuliyojifundisha. Inasema,
kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi na kwa dhambi hiyo Mauti.
kama kwa mtu mmoja dhambi ikaingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti. Sasa mauti ikafikia watu wote, kwa sababu wote wametenda nini?
Wote, Dhambi,
Dhambi na kupungukiwa na Utukufu wa Mungu.
utukufu wa Mungu.
Sasa tukaangalia huyu mwanadamu alipotenda dhambi, alipoasi sheria za Mungu. Kwanza dhambi ni nini? Najua alipoasi sheria, yani Kile kitendo cha kuasi sheria za Mungu ndio inaitwa dhambi. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana, nipatie 4:3. First John 4 verse 3. Dhambi Dhambi ni nini?
Waraka wa kwanza wa Yohana Ngapi?
3:4, 3:4.
Andiko la Mwenyezi Mungu linasema, kila atendaye dhambi
Kila atendaye dhambi afanya
hufanya uasi, kwa kuwa
afanya uasi, kwa kuwa Kwa kuwa dhambi ni nini?
dhambi ni uasi. Ni uasi.
Kwa hivyo mwanadamu alipotenda dhambi akaasi sheria ya Mungu akakutana na mauti. Mwanadamu alipoasi sheria ya Mungu akakutana na mauti. Sasa alipokutana na mauti, tukaangalia sasa huyu mwanadamu anapokuwa katika hali ya kifo huwa anakuwa namna gani? Unajua watu wanafanyanga ibada ya wafu, wanatukuza wafu. Sisi kwetu huko watu wanapenda sana wafu. Wakisikia kuna maiti mahali wanakimbia, wanafanya ibada ya wafu, wanaheshimu mufu, mpaka huyu mufu anawakujia kwenye ndoto. Anapokuja kwenye ndoto anasema, unajua walinizika na tai, tai inaninyonga, naomba mnichinjie ng'ombe ili kwamba niwe sawa. Ama anasema mahali mlinizika na nyeshewa, kwa hivyo mnijengee nyumba. Unaona watu wanachinja ng'ombe na ni wenyewe wanakula, alafu wanachukua masamadi ndio wanapeleka huko na wanajenga pale kibanda fulani ati asinyeshewe. Hayo yote ni ibada ya wafu. Mungu anakataa hiyo. Kwanza Mungu anasema yeye si Mungu wa wafu. Mariko
Kitabu ni Mariko.
12:27.
Mariko 12:27.
Ndio.
Andiko la Mwenyezi Mungu linasema, yeye si Mungu wa wafu,
Yeye Mungu si Mungu wa nini?
Wafu, bali walio hai.
Si Mungu wa wafu. Endelea. Bali Bali ni Mungu wa walio nini? Kwa hivyo Mungu wetu huyu tunayemwabudu yeye si Mungu wa wafu.
Hai.
Mtu anapokufa tutaangalia anakuwa katika hali gani. Huku sehemu za Bungoma karibu na mtu anaitwa Yesu wa Tongareni, kulikuwa na msiba mkubwa sana. Msiba huo ulipopangwa, ilikuwa ni mwanaume amekufa, na alikuwa anapenda sana familia yake, haswa mtoto mdogo. Na sehemu zile wanaamini sana ya kwamba mtu akifa hafi, huwa anaenda katika ulimwengu mwingine, lakini ana uwezo wa kufanya mawasiliano. Sasa baba huyu, familia hii ilikuwa ni tajiri sana, lakini alikuwa anampenda yule mtoto mdogo, alikuwa katika shule ya upili. Sasa walipokaa kama familia wakasema, baba tulimpenda sana, tunaomba atakapoenda awe akifanya mawasiliano tujue anaendelea aje. Wakanunua simu nzuri wakamwekea kwenye suti yake. Alafu siku ya msiba walipomzika wakazika naye, kutojua kumbe ile usiku ambayo kesho yake wanapaswa wazike, kijana huyu mdogo alienda akachukua ile simu akawa nayo, au akamzika mzee wakijua kwamba amemzika na simu. Kijana huyu ilipofika wakati ya kurudi shule, kumbuka familia ni tajiri, ilipofika wakati wa kurudi shule akarudi shule. Miezi kadhaa imepita, akachukua ile simu sasa. Watu wanajua ni baba, wajui kijana alichukua, akatuma ujumbe. Hello my sons, hello my daughters, hello my family. Vijana wakasema, si tulisema baba ametukumbuka. Wakawa na imani ile sasa, wakasema hello dad, tuko sawa, mambo iko sawa. Na ni kijana anatuma ujumbe, kijana akatuma tena, hao wanajua ni baba. Anauliza, how is my last born son in school? Wakasema ako sawa. Mzee akasema hapana. Na ni kijana. Ati ninaona kijana yangu anaumia sana, naomba ile shamba iliyosalia muuze angalau eka moja mumtumie kwa sasa hivi, mumtumie hizo hela. Sasa hao wakasema baba amesema. Wakafanya hivyo haraka haraka, kumbe kwa simu ya kijana shule ya kaunti ikasoma. Yaani wanaamini sana masuala ya ibada ya wafu. Siku nyingine kijana anapoenda nyumbani, unajua pale wanapenda hii mambo ya disco matanga hii, wanacheza usiku, vijana wanaenda ngomani. Kijana akatuma ujumbe akasema, au anadhania ni baba, anasema mahali mliponizika na nyeshewa, nahitaji mfanye karamu kubwa sana, watu waje sana kwa ajili ya ukumbusho wangu, na mfanye sherehe nitakayofana. Kijana kumbe anahitaji raha ya dunia. Familia ikapanga, wakachinja ng'ombe, wakafanya karamu. Kumbe ni kijana anafanya hayo mambo. Tuangalie mtu anapokufa Anakuwa katika hali gani? Bwana asifiwe.
Amina.
Nipatie kitabu kwanza kinaitwa Mhubiri.
Kitabu ni Mhubiri.
Fundisho hili limechanganya ulimwengu. Mtu anapokufa anakuwa katika hali gani? Nipe 9:5.
Mhubiri 9:5.
9:5, ndugu yangu.
Mwana wa Suleimani. Kwa sababu walio hai,
Kumbe Biblia inasema walio hai watafanyaje?
wanajua ya kwamba Watakufa.
Lakini lakini wafu, jambo la kwanza, wafu hawajui neno lolote,
wafu, hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena,
wala hawana ijara tena, maana
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
kumbukumbu lao Sasa huyo mzee alipokufa kumbukumbu lake kumbe imefanyaje?
Kasahaulika.
Sasa atakumbukaje wale vijana? Yaani ni ubatili tu. Hebu soma fungu la 6.
Fungu la 6.
Kwa maana mapenzi yao, machukio yao, na husuda yao Imepotea yote nini?
mapenzi yao, na machukio yao, na husuda yao, imepotea yote pamoja.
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 Kwa hivyo mtu anapokufa hajui neno lolote. Kwa hivyo kama ni kumfanyia Mungu kazi, umfanyie maadamu ungali hai. Soma fungu la 10 sasa. Lolote mkono wao utakalopata kulifanya.
Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako.
lolote Ulifanye kwa nguvu zako.
Kwa kuwa, Hakuna kazi, wala shauri, wala maarifa, wala hekima.
kwa nini? kwa kuwa hakuna kazi, wala shauri, wala maarifa, Wapi?
Huko kuzimu uendako.
Huko kuzimu uendako Kwa hivyo kama ni kufanyia Mungu kazi au jambo lolote, fanya maadamu ungali nini?
wewe. Hai.
Kwa hivyo wafu hawawezi kumtukuza Mungu. Tuangalie, nipe Zaburi
Hapo ni Zaburi
115 fungu la 17. Je, wafu wanaweza wakamtukuza Mungu ama hapana?
Zaburi 115.
Fungu la 17.
Fungu la 17.
Ndio.
Andiko la Mwenyezi Mungu linasema, sio wafu, wamsifuo Bwana.
liseme, sio wafu Kumbe sio wafu wamsifua nani?
Bwana.
Bali wala wowote washukao
wala wowote, kwenye kimya. Bali sisi, tunamuhimidi Bwana.
ndio, sisi Bali sisi tulio hai tunamuhimidi nini?
Bwana.
Kama wale vijana ambao wamekuwa hapa, tunamuhimidi nani?
Bwana.
Endelea.
Tangu leo, hata na milele.
tangu leo, Hata na milele.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo mtu anapokuwa katika hali ya kufa hajui neno lolote. Wengine wakiwa kwenye msiba wanasema wale waliofiwa, familia, poleni, lakini hii ndio njia ya kila mtu. Si wanasemanga hivyo?
Bila shaka.
Ali kalaba afwililwe khane sina, ali nengila ya buli mundu. Ati ni njia ya kila moja. Tuangalie kwenye Biblia. Je, ni kila mtu ataonja mauti? Kumbuka kuna mtu anaitwa Enoka. Enoka alitembea na Mungu miaka 300, hakuonja mauti, akaenda mbinguni. Eliya akaenda na gari ya moto na farasi mpaka mbinguni bila kuonja mauti. Na upande mwingine tuna Musa ambaye hakuna mtu anajua kaburi lake, lakini yuko wapi? Mbinguni, miongoni mwa wazee 24. Je, ni kila mtu ataonja mauti ama hapana? Kumbuka Kristo atakapokuja atapata watu wako hai, lakini wale walio hai na ni watenda mabaya watakufa, lakini walio hai na ni watenda mema hawajakufa wakati huo, wakati Kristo anakuja watabadilishwa kwa kufumba na kufumbua. Nipatie kitabu kinaitwa Mariko 9 fungu la kwanza.
Mariko 9.
Fungu la kwanza.
Mariko 9 fungu la kwanza. Andiko la Mwenyezi Mungu linasema, Akawaambia, amini nawaambia, pana watu Katika hawa wasimamao hapa
liseme Bwana. akawaambia, wasifanyao nini? ambao
hawataonja mauti.
Ambao hawataonja mauti Hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe.
kabisa.
Tuangalie tena, wanasema kinywa na jambo na lithibitishwa kwa vinywa vya mashahidi wawili au wangapi?
Watatu.
Watatu. Nipatie Mathayo 16:27. Watu wanaosema ya kwamba kila mtu atakufa, sivyo? Yesu anasemaje?
Mathayo 16:27. Andiko la Mwenyezi Mungu linasema, kwa sababu Mwana wa Adamu, atakuja katika utukufu wa Baba yake.
ndio, Mwana wa Adamu Endelea.
Pamoja na malaika zake.
Ndio.
Ndipo atakapomlipa kila mtu, kwa kadri ya matendo yake.
ndio, 28.
Amin.
Amini.
Nawaambieni, pana watu katika hawa,
pana watu katika hawa
wasimamao hapa, ambao hawataonja mauti.
Hawataonja mauti.
Mauti.
Kwa hivyo tusidhani ya kwamba ni kila mtu ataonja mauti. Hapana, si kila mtu. Jambo lingine, tulipotoka pale tukaangalia kitu inaitwa ubatizo. Kristo Alipokuja akaanzisha ubatizo yeye mwenyewe, lakini katika kipindi cha zama za kale ama Agano la Kale hakukuwa na ubatizo, kwa sababu kulikuwa na kuhani unayemwona hivi, unaenda kwake na mwanambuzi asiye na mawaa au kondoo, ilikuwa ni kondoo natumai, kondoo, na anafanya sadaka ya kuteketezwa na unapata msamaha wa dhambi. Lakini Kristo alipokuja akafa msalabani, pazia hekaluni likapasuka katikati, tukawachana na makuhani. Kwa hivyo tunamuomba Yesu direct, we access Christ individually kama kuhani mkuu aishie patakatifu pa patakatifu mno, anayetuombea. Sasa alipokuja akatuachia kielelezo. Alituachia kielelezo wapi? Nipatie Petero wa kwanza. Petero wa kwanza 2:21 kwanza inasemaje?
Petero wa kwanza 2:20 na ngapi?
Na moja.
21. Andiko la Mwenyezi Mungu linasema, kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
Naam. Kwa sababu ndiyo mlioitiwa.
Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Aliteswa kwa ajili yetu.
Akawatia kielelezo.
Kristo kumbe alipokuwa hapa duniani alituachia kitu inaitwa kielelezo,
mfuate nyayo zake,
ya kwamba tufuate nyayo Kwa hivyo mahali Kristo anakanyaga tunapaswa kufanya nini?
zake. Kukanyaga.
Kama alibatizwa anasema
tubatizwe.
Kama aliishi maisha ya utakatifu anataka tuwe na utakatifu.
Utakatifu.
Hey, sasa Yesu kielelezo alichotuachia cha kwanza ni ubatizo. Yeye mwenyewe je, alibatizwa? Tuangalie kitabu kinaitwa Mathayo 3. Mathayo 3 anzia 13. Je, Yesu alibatizwa au la? Inasemaje?
Mathayo 3. Mathayo 3:13.
Ndio.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Wakati huo mpaka ili Endelea bwana.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
Lakini akisema, nawe
Yesu akajibu akamwambia, Kubali hivi sasa.
Kubali. Kwa nini?
Kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Kumbe unapobatizwa unatimiza haki ngapi?
Yote.
Yote. Kwa hivyo ukibatizwa ujue umetimiza haki yote, kama vile Yesu Kristo alivyofanya nini? Na tukaangalia Yesu, kumbe hakubatizwa kwa kunyunyiziwa maji.
Itimiza haki yote.
Unajua kuna wimbo inanishangazanga inaimba ya kwamba
Uninyunyuzie
kumbe unaujua ya kwamba uninyunyizie nini?
Maji.
Uninyunyizie maji. Je, huo ni ubatizo wa kweli kweli?
Hapana.
Alafu kuna wengine wanaruka moto, hiyo si ubatizo wa kweli. Wengine wanabeba bendera, hiyo si ubatizo wa kweli. Wengine wanakariri mafungu. Hata mimi nashangaa wanadamu wamejiletea mambo mengi. Kwanza tuangalie wanadamu wamevumbua mambo mengi.
Ni kama wanaogopa maji.
Nipatie Mhubiri 9.
Mhubiri 9.
Soma 27. Yaani Mungu aliumba mwanadamu akiwa mnyofu hivi, lakini huyu mwanadamu akabuni mavumbuzi mengi sana. Inasemaje?
Mhubiri 9.
27.
Samahani mwalimu, labda 17.
Ni ngapi?
Mwisho ni 18.
Soma 7 basi 29. 7:29.
Mhubiri 7:29. Tazama, hili tu nimeliona.
Tazama, Hili tu nimeliona.
Mungu amemfanya mwanadamu,
Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba akiwa mnyofu sana, lakini
mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi,
Lakini mwanadamu akabuni mavumbuzi
mengi.
Akavumbua mpaka ubatizo wake, akavumbua nini ibada yake, sabato yake. Lakini tukumbuke kuna ya nani? Kuna ya Mungu. Sasa Yesu alibatizwa ubatizo wa maji mengi. Tuangalie, je, Yesu alibatiza ubatizo wa maji mengi ama ya kunyunyuzia maji? Nipatie kitabu kinaitwa Yohana Injili.
Yohana Injili
3:23.
3:23.
Yohana naye, soma pale.
Andiko la Mwenyezi Mungu linasema, Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni Na Salemu, Kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Yohana naye karibu. Kwa nini? Yohana Mbatizaji alikuwa akibatiza mahali inaitwa Ainon, ilikuwa karibu na sehemu inaitwa Salem, kwa sababu huko Yordani, huko Ainoni kulikuwa na maji tele, yani maji mengi. Kwa hivyo ubatizo wa kweli ni ubatizo mmoja wa maji mengi. Tuangalie Yesu alituachia ubatizo ngapi? Nipatie Waefeso 4:5.
Kitabu ni Waefeso. Waefeso 4:5.
4 fungu la 5.
Andiko la Mwenyezi Mungu linasema, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Moja.
Linasemaje? Bwana ni mmoja, imani moja, na ubatizo ni ngapi? Mmoja.
Kwa hivyo Yesu akatuachia ubatizo mmoja ambao ni wa kweli. Kwa ajili ya muda nahitaji nimalizie. Mambo ni mengi lakini muda ni nini?
Mchache.
Mchache. Tukaangalia ubatizo, tuliangalia mambo mengi. Sheria ya Mungu tukaangalia. Tuliangalia nini nyingine? Sabato ya Mungu. Tukaangalia sabato ya Mungu. Tukaona ya kwamba sabato ya Mungu ni siku ya leo, siku ya Jumamosi, tukachambua kwenye Biblia. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Tukisema mangapi, tuseme mengi, mwanadamu anahitajika tu kufanya jambo moja ili aishi maisha ya utakatifu. Hilo jambo ni gani? Nipatie kitabu kinaitwa Mhubiri 12:13.
Kitabu Mhubiri.
Hiyo tu, Tukifanya hivyo tutaishi maisha mazuri bila dhambi, maisha ya utakatifu. Hiyo tu ndio tunahitaji kufanya. Inasemaje?
Mhubiri 12.
13.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote.
Hata tukisema mambo mengi, hii ndiyo jumla ya mambo yote
yamekwisha sikiwa.
Twende.
Mche Mungu.
Jambo tunalopaswa kufanya la kwanza ni kumcha Mungu
na uzishike amri zake.
Na kushika amri Amri zake, si ndio?
zake. Maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
kwa jumla Ndiyo impasayo nani?
Mtu.
Kwa hivyo ni kumcha Mungu na kuzishika amri zake. Tuangalie amri za Mungu ni nzito kweli. Unajua mtu anasema utashikaje amri zote? Ati yo amri hizi zote huwezi ukazishika zote mara moja. Mungu anasema ya kwamba amri zake ukimpenda utazishika amri, na amri zake si nzito. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake wa 3.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Tunapoelekea kumaliza.
5:3. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba kwamba tuzishike amri zake,
kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Kumbe amri za Mungu si nini?
Nzito.
Sasa ukishika amri ya Mungu, shika yote, jitahidi, atakusaidia. Kama ni kushika Sabato, shika. Kama ni kumpenda Mungu, penda. Wachana na sanamu, usilitaje bure jina lake, usiibe, usizini. Tutakapozishika amri za Mungu, tunaambiwa kwamba tushike zote. Ukivunja moja ni kama umevunja yote. Hebu soma Yakobo. Yakobo 2:10, alafu soma na 11.
Kitabu ni Yakobo. Yakobo 2:10.
Yakobo 2:10 na 11.
Andiko la Mwenyezi Mungu linasema, maana mtu awaye yote,
Maana mtu awaye yote
atakayeishika sheria yote,
atakayeishika sheria yote,
ila akajikwaa katika neno moja,
ila akajikwaa katika neno moja, Amekosa juu ya nini?
amekosa juu ya yote. Yote.
Amekosa juu ya Kwa hivyo Mungu atusaidie sana.
yote.
Mungu atusaidie sana tunapojitahidi kuishi maisha ya utakatifu. Mimi yangu nimemaliza. Sidhani kama nitarudi hapa kusema neno tena. Labda Mungu akipenda wakati mwingine. Na nawaacha na fungu hili. Nawaacha na fungu hili linaitwa Wakorintho wa pili 12:13. Tutakaposoma hiyo, nawaachia neema ya Bwana Mungu ikuwe pamoja nanyi hata tutakapoonana tena wakati mwingine. Inasemaje?
Kitabu ni Wakorintho
wa pili 12.
Maana ni kitu gani mlichopungukiwa kuliko makanisa mengine?
Chapter ya mwisho ni 13. 13.
Ya mwisho ni 21.
Hiyo ni kitabu gani?
21.
12:21. Wakorintho wa pili. Uko pale kweli?
Niko pale.
Wakorintho wa pili
12:21.
Nimetaka soma wa kwanza tuone. Wakorintho wa kwanza 12. Kama unasoma Kama unasoma yako.
Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza. 12.
12, 12 na 13.
12, 12. Andiko la Mwenyezi Mungu linasema, Maana kama vile mwili mmoja nao una viungo vingi,
Ndio. Na 13.
Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa.
Ndio. Wewe unasoma yako. Mimi nilikuomba ya pili alafu ukasoma ya kwanza. Ndugu yangu.
Samahani.
Mbona unaleta mchanganyiko?
12, 12.
Wakorintho wa pili, natumaini wewe unasoma zako bwana.
Kweli ishara za mtume.
Anaenda sasa 13, 12. Hiyo Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 13, 12. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana sababu safari hii si rahisi.
Salimianeni kwa busu takatifu.
Kwa hivyo wapendwa, mimi nawaaga kwa njia hii. Salimianeni kwa busu takatifu. Endelea mpaka mwisho.
Watakatifu wote wawasalimu.
Watakatifu wote wawasalimu.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa hivyo ndugu zangu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu
na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu
na ushirika wa Roho Mtakatifu Ukae nanyi Nyote.
ukae nanyi nyote. nyote. Amina.
Kwa hivyo Mungu awabariki sana hata hapo tutakapoonana tena. Tusimame tuombe. Tunaomba. Mtakatifu Mungu Baba, tunasema ni asante. Tunakushukuru kwa ajili ya sabato hii. Ile uliyotutuma tufanya katika mji huu tumefanya. Zidi kukoleza neno lako kwenye mioyo ya watu wako. Wape moyo wa ukarimu na wazidi kulisoma neno lako ili waweze kupata nuru hii na ukweli huu. Tunapoelekea tamati, kuwa pamoja nasi. Mapenzi yako na yatendeke tangu sasa hata milele. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.